Mimi kwa upande wa serikali wajifunze kitu kimoja kwenye uchaguzi wa Chadema. Ule uchaguzi unahamia mitaani.
Unahamia?
Mitaani.
Kwa nini?
Yaani ile hamasa unatoka nayo kule. Unaona eh? Unahamia kwa Watanzania wote. Ule uchaguzi sasa hivi unasikilizwa na kila Mtanzania. Kwa hiyo ni darasa tosha. Kwa hiyo serikali wasibeze ule uchaguzi wa Chadema. Ule ni uchaguzi ni wa Kitanzania. Ule uchaguzi ni wa nchi. Bila kujali CCM, bila kujali Chadema. Kuna kitu serikali ijifunze pale. Kuwa hapa ni kukimbiza ili nchi baadaye rais yote anapoondoka aiache nchi kwenye usalama, ni kutengeneza katiba mpya. Hata kama isipoisha yote, itengeneze mfumo wa uchaguzi. Itengeneze mfumo wa uchaguzi kwenye katiba. Na washirikiane wote, aikiondoa rais asiwepo, kama ni bunge au la nini, wote ndio wapitie huko, kama ni ajira waombe, na hizo ajira zisimamiwe na kitu fulani. Unaona eh? Na vile vile baada ya hapo tume ya uchaguzi sasa ikishatengenezwa ile ndio tume ya uchaguzi nayo itaingia kwenye katiba. Kwa mfano kama sasa hivi kuna sheria za uchaguzi unaambiwa hata mtendaji wa kijiji, hata mtendaji wa kata akiharibu uchaguzi hashtakiwi popote pale. Ndio sheria ya uchaguzi ya Mchengerwa hiyo.
Ashtakiwi.
Hashtakiwi popote pale.
Kumbe ilitakiwa ifanyaje?
Anayekosea uchaguzi kaharibu usalama wa nchi. Unaona eh? Mtu akikutwa hata nje ya kituo cha uchaguzi akikamatwa na karatasi ya kura mfukoni, ile ni jinai. Kwa sababu ile ile ndio inayovunja amani. Unaona? Eh? Sheria ya uchaguzi inaenda kwa mfano kama serikali za mitaa. Unaambiwa mtu akikosea A, kwa mfano A zilikuwa zinapindishwa kwa sababu wenyewe si ni amri kutoka juu. Eh? Kwa wewe nisipate kuona hapo kwenye kijiji chako amepita mtu fulani. Kwa hiyo akijaza vizuri anaweza kutengeneza pale sehemu fulani akatengeneza A, akatengeneza B. Lakini kumbe sheria ya uchaguzi inaambia akikosea mwite arekebishe.
Mwite
arekebishe. Eh?
Kumbe ndio inavyotakiwa.
Ndio inavyotakiwa. Alafu uone nchi itakuwa na amani. Mbona kuna kipindi hata kazi kama kilikuwepo kipindi cha Kikwete, mbona tulipita kwenye kipindi kizuri? Eh? Alafu mbaya zaidi wa Tanzania wamekuja kulewa kipindi kidogo tu cha Magufuli. Inaonekana kama ni sheria. Eh, wana CCM. Na kingine Chadema ikipumzika miaka 4 bila kuingia kwenye uchaguzi, hata ajira watu hawatapata.
Kwa nini?
Chadema imetoa sana ajira, watu wanaoipinga wakiwa ndani ya Chadema, wakiiponda Chadema wanapata ajira serikalini. Kuna wakuu wa wilaya, vijana wamepata utendaji wa vijiji, utendaji wa kata. Wengi wamepata kazi wa askari. Kazi nyingi zimetoka ile kuikandamiza Chadema tu. Mtu akimvunja mguu mtu wa Chadema anapata ajira huko. Unaona? Kwa hiyo sasa imeshafika sasa, kama watakuwepo Chadema tunashukuru, na sisi hatutaingia. Kwa hiyo ni kwamba amani itakuwa kubwa sana.
Mtu akivunja, mtu akipiga.
Si unaona wangapi?
Anakuwa upande gani sasa?
Ah, huyo si anakuwa haiko upande wa Chadema. Kwa hiyo ni kwamba, kwa hiyo Chadema alikuwa anatoa ajira. Ukiwapiga mawe Chadema, kamera zikikuona, unapata ajira kesho yake au baada ya muda.
Watu kiua.
Ah, kwanza unasafirishwa unakuwa haupo. Ndio maana wanaitwa wasiojulikana. Unakuwa haupo. Hiyo mlikuwa na visa, msio na visa. Sasa kama ni visa, mbona wanapatikana wengine kirahisi?
Asante sana mzee. Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Leovi Aloni Mwaipaja. Ni mkazi wa Ipinda. Na hata Dar es Salaam na kwenye makazi yangu nako.
Makazi yako. Eneo gani huko?
Huko Kisukuru, huko Tabata huko.
Tabata. Vipi mbona hujaenda kushuhudia vijana wako?
Ah, hapana.
Nyinyi.
Unajua nikuambie kitu kimoja. Ndio maana naambia kuna fujo nyingine unaweza ukaziita na fujo nyingine unaweza kaacha au usifanye au kusiwepo hicho kitu. Unaona? Kuna uchaguzi kule, wajumbe si wameenda, ndio ni maamuzi, mimi nikafanya nini?
Asante sana. Asante sana Levi.